Na mtazamaji, tume ya kuajiri walimu nchini TSC imezindua mpango wake wa kimkakati wa mwaka wa 2023 mpaka 2027 ambao unalenga kuimarisha utekelezwaji wa mtaala wa CBC na pia kukagua na kutekeleza sera katika ugawaji wa mapato au walimu. Kwenye hafla hiyo iliyowaleta pamoja wadau mbalimbali katika sekta ya elimu, akiwemo mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, waziri wa elimu Ezekiel Machogu na maafisa kutoka tume ya TSC. Tume hiyo imetangaza kuwa inahitaji mgao wa bajeti wa shilingi bilioni 134 ili kutekeleza mpango wake wa kimkakati wa miaka mitano. Aidha, TSC inasema inatazamiwa kuajiri walimu 111,870 katika muda wa miaka mitano ijayo ili kupunguza uhaba wa walimu. Grace Ahati alihudhuria uzinduzi wa mkakati huo wa TSC.
Them into our
Katika azma ya kuboresha maslahi ya walimu na vilevile mfumo wa elimu nchini, Tume ya Kuajiri Walimu nchini TSC imezindua mkakati wake wa mwaka 2023 hadi mwaka 2027 ambao unaangazia uajiri wa walimu utakaofanywa, uhamisho wa walimu na upandishaji vyeo miongoni mwa masuala mengine.
in the teaching sector.
Katika mpango huo wa miaka mitano, baadhi ya masuala muhimu katika sekta ya elimu yatakayoshughulikiwa ni pamoja na kuajiri walimu zaidi ya 111,870, uimarishaji wa programu za mafunzo ya ualimu na pia kutoa mafunzo na kuandaa upya zana za walimu kwa ajili ya utekelezaji bora wa mtaala wa CBC.
2030 agenda.
Akizungumza wakati akiongoza hafla hiyo jijini Nairobi, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amekariri kwamba serikali imejitolea kuunga mkono tume hiyo ili kutimiza wajibu wake na kuboresha mfumo wa elimu nchini.
That the government is committed to support the Commission to achieve its mandate and improve our education system and its products. Further, in improving curriculum implementation, the government will escalate the paid national internship program for all students graduating from teachers, technical and medical colleges and universities in collaboration with industry players.
Kwa upande wake, waziri wa elimu Ezekiel Machogu ameipongeza TSC kwa mchango wake mkubwa katika utekelezaji wa mtaala wa CBC ambao amesema kuwa ni muhimu katika karne ya 21.
Indeed, we thank you because even the coordination they have done in retooling and creating capacity of our teachers is commendable over a period, and it has enabled us, Your Excellency, for us to move forward with this very important educational system, which is relevant and aligned to the 21st century.
Machogu wakati huo huo ameitaka tume hiyo kutumia fursa ya ukuaji wa kiteknolojia na kukumbatia utoaji wa mafunzo kupitia mifumo ya kidijitali.
We learned from COVID-19, when our children stayed home for quite a long time, that yes, we have to digitize, we have to take advantage of technology.
Katika hotuba yake, mkurugenzi mkuu wa tume ya TSC Nancy Macharia amebainisha kuwa ili kutekeleza mkakati huo kwa ufanisi, tume hiyo inahitaji shilingi bilioni 134 zaidi na pia kuajiri walimu 111,870 katika kipindi cha miaka mitano ijayo.
In this financial year, the TSC has been allocated 4.68 billion for the recruitment of the 20,000 intern teachers. And for the successful implementation of this plan over the next 5 years, the Commission will require, Your Excellency, and we need your support because our students must learn, they are our children. We require a total of over 134 billion to get our schools staffed and to see JSS go through and CBC implemented, Your Excellency.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.
Our CEO TSC aweze kuumisha ili quality.